Watu sita wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Kigoma kwa tuhuma za kuhusika na wizi wa kutumia silaha katika kijiji cha Mliabibi, kata ya Nguruka, wilayani Uvinza, ambapo shilingi milioni 2,200,000 na simu ndogo aina ya batani 60 zimeibwa zikiwa na thamani ya shilingi milioni 1.8. Kamanda wa polisi mkoani Kigoma, kamishna msaidizi wa polisi Philemon Makungu, amesema kwamba watuhumiwa hao walivamia duka la kuuzia simu wakiwa na panga ambalo lilitumika kumjeruhi mlinzi kisha kuvunja mlango na kuiba vitu hivyo.
Watu wanaokadiriwa kuwa zaidi ya wanne wakiwa na silaha aina ya panga walivamia duka moja la kuuza simu na kumjeruhi mlinzi kwa panga kichwani na kisha kuvunja mlango wa duka na kuiba simu ndogo za aina za button kama mtakavyoziona hapo 60 zenye thamani ya shilingi milioni 1,800,000 na fedha taslimu shilingi milioni 3 na kutokomea kusikojulikana. Baada ya tukio hilo kuripotiwa kituo cha polisi, ufuatiliaji ulianza mara moja, na tarehe hiyo hiyo 8 wa kwanza 2023 majira ya saa 12 asubuhi, tukiwa tunaendelea ufuatiliaji, tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa 6. Watuhumiwa hao baada ya kufanyiwa upekuzi walipatikana simu 52 aina mbalimbali na fedha taslimu shilingi milioni 2,226,805 na vifaa vya uvunjaji ambavyo ni tindo 2, pliers, kisu na kisu cha kukunjwa na bisibisi. Baada ya mahojiano ya kina, watuhumiwa waliweza kuonyesha silaha moja aina ya gobole ambayo ilikuwa imehifadhiwa shambani huko eneo la Usinge, ambayo walikuwa wakiitumia kutekeleza matukio ya uhalifu. Upelelezi wa tukio hili unaendelea, watuhumiwa watafikishwa mahakamani upelelezi utakapokamilika.
Katika kijiji cha Ilalanguru, kata ya Nguruka, watu wawili ambao bado hawajafahamika wanadaiwa kumiliki silaha kinyume na sheria aina ya shotgun, ambapo jeshi la polisi lilifanikiwa kukamata silaha hiyo, lakini watuhumiwa walikimbia.
Pia kuna kupatikana kwa silaha aina ya shotgun ikiwa na risasi 6, maganda ya risasi 16, gololi 4, unga wa baruti robo kilo, mafuta ya kusafishia bunduki, pikipiki moja yenye namba za usajili MC 224 AVN aina ya SNLG iliyotelekezwa na watu wawili baada ya kuwaona askari polisi wakiwa katika doria ya kuzuia uhalifu na wahalifu huko kijiji cha Ilalanguru, kata ya Mtego wa Noti, tarafa ya Nguruka, wilaya ya Uvinza, tarehe 11 mwezi wa kwanza 2023 majira ya saa 9 usiku. Msako mkali unaendelea kuwasaka wahalifu ambao walitelekeza hiyo pikipiki ili wachukue hatua za kisheria.
Watu watatu wanashikiliwa katika wilaya ya Kigoma na Kasulu kwa matukio ya wizi wa pikipiki mbili, huku jeshi la polisi likikamata pikipiki 19 ambazo hutumika katika matukio ya unyang'anyi yaliyokuwa yanatokea katika manispaa ya Kigoma Ujiji. Mimi naitwa Mika Ndaba. Taarifa hii imeandaliwa na Ali Dreams TZA.